Yes, baada ya kutokea vurumai kwa wiki kadhaa katika mitandao ya kijamii pale Wasafi Media kumuhusu Gigy Money pamoja na Diva the Bawse. Leo hii bwana, acha nikupitisha kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kupitia Connected ya About Bongo TV. Karibu sana, hii ni Connected kama ninavyokuambia, hii ni sehemu pekee ambayo tunakupitisha kwenye mitandao ya kijamii na kukwambia ni nini ambacho kimetokea na kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan DD3. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa ni rahisi kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana. E bwana, kupitia Connected nimeangalia namna gani ambavyo unaweza kupata kitu kipya. Diva the Bawse bwana, yeye leo ametuthibitishia na amedhihirisha kuwa ugomvi baina yake yeye na Gigy Money umeisha kutokana na hichi ambacho amekiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diva the Bawse ameposti posti moja ambayo inaonyesha video ambayo pia video hiyo ilikuwa ni kama screen record ambayo alirekodi kwenye ukurasa wa Instagram wa Gigy Money au ukurasa wa Snapchat, kwa sababu ukiangalia hii post inaonyesha kwa namna moja nyingine itakuwa ni Insta story au pia ni story ambayo ni ya Snapchat. Hii video bwana inaonyesha gari la Gigy Money lilikuwa limepata ajali, na Gigy Money katika hiyo video ameandika na kusema kwamba nikisema gari siwezi nieleweke, tayari huku vimeminyana, akiwa ameandika hivyo, na video ikionyesha watu wakiwa wanarekebisha gari kama unavyoona hapo, na Gigi akiwa anaongea na kufungua kwamba siwezi kuendesha gari. Gari yake ni aina ya Crown na ikimuonesha kuwa amepata ajali. Imethibitisha hivyo na imenipa majibu kuwa Gigy Money inawezekana pia amepata ajali, lakini kupitia Insta story yake hakuna kitu chochote ambacho Gigi amepost na hajathibitisha kwamba amepata ajali au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kupitia hii post ambayo amepost Diva the Bawse, kuna baadhi ya watu wamecomment na kuona kwamba hii kama ni kiki tu au trending ambazo zinatengenezwa na Gigi. Huyu anaitwa Sylvester, yeye amecomment na kusema kwamba raha ya pombe ukipata mzinga inakata yote, unaanza kuwaza garage, utaambiwa bei gani kutengeneza gari. Lakini huyu mwingine anaitwa TZ Original Furnitures, yeye amecomment na kusema kwamba hiyo ni ajali dada, yoyote anaweza kupata, omba sana Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment yeye. Lakini watu wengine pia wamecomment, kama huyu anaitwa Mina nukta Cake, yeye amecomment na kuandika kwamba ndo akome, amezidi kuwachamba watu. Ndivyo ambavyo amecomment. Watu ni wengi ambao wamecomment, wengine wakitangaza biashara zao kupitia hichi hichi ambacho amekipost Diva the Bawse. Lakini huyu mwingine anaitwa Simba Sports Club Tweets amecomment na kusema kwamba wanawake bwana, akaeka na kimoji cha kucheka akiwa anamuona kwamba sijui anamaanisha kwamba ni uongo au ni kiki tu ambazo zinatengenezwa. Huyu mwingine anaitwa Mina underscore 94 amecomment na kusema kwamba akaweka na kimoji cha kama kuhuzunisha hivi akiwa anamhurumia Gigy Money. Mimi majibu niliyopata na vile vile kitu ambacho kimenijia kichwani kwangu ni kwamba Gigy Money pamoja na Diva the Bawse ugomvi wao umeisha, na kwa sasa hivi wapo vizuri kabisa kutokana na kile ambacho kilitokea katika media ya Wasafi kwamba kulikuwa na ugomvi ambao unaendelea baina yao, na mpaka Gigi kwenda kufunguka na kusema kwamba mimi nampenda sana yule mdada, lakini kwa namna moja au nyingine hivi anavyonifanyia sio vizuri na sijapenda. Haikuishia hapo tu, nikapita katika ukurasa wa Instagram wa Gigy Money. Yawezekana kwamba ameshare hii video au ameandika chochote kuhusiana na hii video kwamba amepata ajali, lakini sikufanikiwa kuona chochote. Nilichofanikiwa kuona tu ni posti zake pamoja na picha zake. Posti ya mwisho aliposti ina siku moja, kama unavyoona hapo ni picha yake hiyo ambayo amevaa wigi na amevaa nguo fulani hivi ambayo imemtight kidogo. Aliandika na kusema kwamba my silence means I'm tired of fighting. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika yeye, kwamba akiwa anamaanisha kwamba ukaaji wake kimya umemchosha yeye kulumbana na watu au kupambana na watu. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe unaweza kuniambia kwenye comment hapo chini kutokana na hichi ambacho amekipost Diva the Bawse pamoja na hii video ambayo unaiona hapo kwamba Gigy Money amepata ajali, na kwa namna yake Diva the Bawse ameenda kumwambia kwamba apone na arudi katika hali yake. Wewe unaonaje hicho kitu? Unaweza kuniambia kwenye comment hapo chini. Pia uniambie kwamba unafikiri ugomvi ambao ulikuwa unaendelea baina ya Gigy Money pamoja na Diva the Bawse, hii ilikuwa ni kiki au ni kweli ulikuwa na ugomvi sasa hivi umesuluhishwa na kila kitu kipo sawa? Pia unaweza kuniandikia kwenye comment hapo chini ukaniambia umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umekipata kupitia story hii. Mimi kwa upande wangu naweza nikaona ni kwamba ni kweli walikuwa labda hawako sawa, kwa sababu Gigi mpaka kulia studio na kufunguka mengi kwamba alikuwa anampenda sana Diva the Bawse na amemsaidia vitu vingi na wamesaidia na vitu vingi, lakini akafunguka mpaka kumwaga machozi na kuonesha kwamba kuna kitu kilikuwa hakipo sawa. Imenipa majibu kuwa walikuwa kweli wana ugomvi, na sasa hivi hichi ambacho amekipost Diva the Bawse kwa namna yake inaonyesha kuwa wamekubaliana na kuna kitu sasa kipo sawa. Hii ilikuwa ni Connected ya About Bongo TV, nimekupitisha katika mtandao wa kijamii wa Instagram na umefahamu ni nini ambacho kinaendelea baina ya Gigy Money pamoja na Diva the Bawse, mtangazaji wa Wasafi Media. Asante sana kuendelea kuichagua About Bongo, asante sana kuendelea kuifuatilia About Bongo. Hii ilikuwa ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan DD3. Kama ndiyo mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na sisi, Fanya hivi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu ukishaibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa ni rahisi kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV kwenye Connected, Campus Talk, Chocho za Mitaa pamoja na Copy and Paste. Asante sana kwa kuchagua About Bongo. Hakikisha kwamba una subscribe, una like, una comment, una share, vile vile unabonyeza kengele yako ili mradi habari zetu zote na taarifa zetu zote zifike kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. I'm out.
Sababu tunatokaje? Sababu tunatokaje? Sababu tunatokaje? Sababu tunatokaje?
Connected. About Bongo TV.